Yes, mtazamaji, naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA na hii ni Wanaivasha TV. Tunakukaribisha hapa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Hapa tuko na mgeni, atasema jina yake, nitamuuliza maswali kadhaa, alafu tutaendelea.
Habari zenyu, mimi naitwa Wanja, niko ndani ya Wanaivasha TV, nikiwa mgeni wenyu siku ya leo.
Asante sana, anaitwa Wanja, ni mgeni wetu siku ya leo hapa Wanaivasha TV. Amemaliza shule juzi, nataka kumuuliza maswali kidogo tu kwa sababu ya vile amemalizia shule. Anaweza pongezwa sana kwa sababu ya kumaliza shule. Amesoma, amemaliza form 4, si ni kweli?
Naam,
Kwa hivyo umemalizaje shule mpaka form 4?
kujitahidi na kuweka tu akili zangu zote masomoni bila kufikiria jambo lingine la kufanya.
Katika shule kuna challenge kadha wa kadha. Kuna ugumu sana kusoma na mtu kumalizia, si ni kweli? Sasa mtu anafanyaje ndio aweze kumalizia? Maana ni wasichana wengi hawajaweza kumalizia shule, wengine wameachia hata form 1, form 2, wengine form 3, form 4, wengine hawajamaliza.
Kujitahidi tu na kuweka akili zako, mawazo yako yote shuleni. Naam.
Kwa hivyo kuwa serious kwa masomo. Okay, unaweza waambiaje wale ambao labda wako shule, watafanyaje ili waweze kumalizia?
Ni kujitahidi na kufanya kazi kwa bidii ili unapomalizia at the end of the 4 years, at least utagain kitu. Just commit yourselves in the books, alafu kila kitu itakuwa poa.
Kwa hivyo masomo inasaidia.
Kabisa, masomo husaidia kabisa.
Okay, asante sana kwa muda wako. Kwa hivyo kujitahidi.
Na kutia bidii na kufanya. Okay, tunasemanga ukiwa na respect na ufanye bidii, at the end utakuwa tu kuwa successful man. So just work hard, work smart na and respect your teachers, then high school yako life itakuwa simple and you'll end up successing.
Kwa hivyo hakukosi mashida kwa shule. Ni shida gani labda umepitia kwa shule ikawa ni kama utaregulate?
Okay, kuna maybe ina depend, like kama mi pangu nimesomea day school, so kulikuwa na hiyo morning baridi, unaona acha tu leo nilale. Unajua mwenye ako boarding school hauna otherwise, lazima utaamka uende class. So mi niko day school, napiga hesabu nitaamka, I have to take a distance kwenda hadi shule. So ilikuwa ni challenge hiyo distance ya kucover asubuhi na jioni, asubuhi na jioni daily, but just commit yourself.
Kwa hivyo day school na boarding kuna utofauti mkubwa.
Kuna utofauti kubwa sana sababu unaangalia wakati maybe day school unapata nyinyi mnaenda shule Monday to Friday, then wenye wako boarding yako shule throughout Monday to Sunday, Sunday to Monday yako shule throughout. So utapata kuna hiyo challenge, so they are before you. Kuna venye yeye anaamka 5, yeye anaamka 3, wewe unaamka 5 kwenda shule. Yeah, kuna hiyo tofauti kubwa sana kati ya, but the only thing yenye inakuanga, that's the only difference, but masomo ni ile ile, it's just committing yourself.
Asante sana kwa muda wako, tutaendelea. Asanteni sana wale mko shule, someni na mmalize, mtabarikiwa. Thank you.